Kwa hiyo ndo tunalala saizi muda huu. Haya.
Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho sauti. Machozi ya ndani, upepo wavuma pole, ukibeba tabasamu lililopotea. Kimya cha moyo wangu hakitapata amani. Kila sauti ya nanda inasikika mbali, piano yangu yapiga nyimbo za maumivu, violini yalia taratibu ikitoboa nafsi. Mwangaza wa mbala mwezi hawezi kufariji. Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho sauti, machozi ya ndani, upepo wavuma pole, ukibeba tabasamu lililopotea. Kimya cha moyo wangu hakitapata amani. Nilikuchora akilini, picha zako naziona, sasa zimebaki ndoto na macho yanabubujika. Kila kona ya chumba inaficha uwepo wako, lakini ni kimya tupu, penzi langu limezimika. Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho sauti, machozi ya ndani, upepo wavuma pole, ukibeba tabasamu lililopotea. Kimya cha moyo wangu hakitapata amani. Kimya, kimya. Moyo wangu nalia kimya.
Yaani shoga yangu, laiti kama ningejua kama yangekuja kuwa hivi, nisingefanya hivyo. Yaani hapa nimechanganyikiwa, sielewi nini nafanya. Mungu wangu. Mume wangu. Yaani nikwambie ukweli kabisa, mume wangu mimi ninampenda sana, wala sijataka yampate hayo yote hayo. Na nimefanya hivyo kwa upendo tu, sio kwamba nataka kumzuru kama ilivyotokea sasa hivi.
Kama machozi hakuna mfariji, kimya changu kinaongea.
Kwani umekuwaje na kimetokea nini?
Yaani shogangu, jinsi nilivyoelekezwa na mganga ndivyo nimefanya hivyo hivyo. Nimetengeneza tu vizuri, nimeweka pale. Cha ajabu kilichotokea sasa, Mwanaume namuona huyo anakimbia.
Eh? Wewe umekosea masharti.
Hapana, sijakosea. Yaani jinsi nilivyoelekeza ndivyo nimefanya hivyo hivyo. Nimefika pale nimechimbia kama alivyoniambia pale mlangoni, nimefukia, nimesogea pembeni kuchungulia. Nikamwona mume wangu anakuja. Baada ya kusogea pale kuvuka tu, ghafla tu akaanza kucheka mwenyewe. Na alivyoanza kucheka sasa, kashika njia anakimbia, hata sielewi mpaka sasa hivi kaenda wapi mume wangu jamani. Ah.
Mimi yule mganga namwamini kwa sababu aga ananisaidia sana. Hujakosea kweli masharti wewe?
Hapana, sijakosea. Yaani nimefanya kama alivyonielekeza.
Basi twende kwa mganga turudiko tukamwelezee kilichotokea.
Twende sasa.
Moyo wangu ulivyovunjika, kimya changu kina siri nzito ya upweke usiokuwa na mwisho. Ningetamani kutoa sauti, kupaza kilio, kusema yote, lakini koo langu limekauka na machozi yameisha kitambo. Nimebaki na kimya tu kikiwa kimebeba kila kitu.
Afadhali tumekutana na mguu huu unaouona ulikuwa unakuja kwako. Leo mbuzi amefia kwa muuza supu. Hivi wewe mwanamke, kumbe ndo mshenzi hivyo eti? Sikutegemea kama utakuwa ni mpumbavu hivyo. Kwanza unajikuta nani kwanza? Eh? Unajikuta nani? Kumbe wewe ni kichaa eti? Ni chizi, mwenda wazimu aliyechanganyikiwa. Mwanamke mshirikina uliyejawa na uchawi. Hivi wewe mwanamke wewe, umeona sasa kutoa kiumbe cha huyu mtoto haitoshi, ukaona umwangamize na baba yake, si ndio? Yaani mume wa kwako wewe huna hata huruma, umeamua unaye umwangamize. Kumbe wewe ni shetani eh? Ibilisi. Sasa nisikilize. Leo nilikuwa nakwambia kwa mdomo ndio utauona upande wangu hapa.
Hebu nitolee kelele wewe. Hivi wewe mtu mzima ovyo, ukiambiwa kucheza sebene na wewe unaweza? Eh? Nakuuliza wewe unaweza? Sikiza nikwambie wewe mbwa. Nishakupa mipaka wewe na familia yangu. Nimeshawahi kukwambia na hapo mwanzo usinisogelee mimi na maisha yangu. Kwa nini unanitafuta? Eh? Na kuona unazidi kuchemka sana kuja kunifuatilia maisha yangu eti? Hmm? Kuna kitu nakitaka kwangu. Tena naomba ukae mbali na familia yangu Joyce. Maana unapozidi kufuatilia familia yangu unazidi kunikela. Unazidi kunipandisha madudu, utakuja nikukata tairi jembe wewe.
Mama, jaribu uone. Jaribu kumgusa shangazi uone. Jaribu kumgusa shangazi uone dunia itakavyokushangaa au nitakavyoshangaza dunia. Wewe umekuwa mwiba kwangu. Wewe umekuwa misumari kwangu kila siku. Na wewe ndio chanzo cha baba kuwa chizi.
Wewe sio mama yangu mzazi, wala chini ya pua sio baba yangu mzazi, ila katika hili sitalifumbia macho.
Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. We mbwa, we mshenzi usiyejitambua, mchawi mkubwa wewe. Huu moto uliouwasha huwezi kuuzima, na tilipu hii mechi hii, afe kipa afe beki, nyoko wewe.
Kimya kirefu, usiku umetanda, nafsi yangu yatulia, huzuni yataka. Kila pumzi nkivuta, maumivu yanazidi. Kumbukumbu za homa, mateso hayaishi. Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho sauti, machozi ya ndani. Upepo wavuma pole, ukibeba tabasamu lililopotea. Kimya cha moyo wangu hakitapata amani. Kila sauti ya nanda inasikika mbali, piano yangu yapiga nyimbo za maumivu, violini yalia taratibu ikitoboa nafsi. Mwangaza wa mbala mwezi hawezi kufariji. Kimya cha moyo wangu kina siri nzito.
Shangazi, naomba unisamehe. Najua mimi ndo chanzo cha haya yote. Kubeba mimba nimeleta mambo makubwa sana. Shangazi, naomba nikuulize swali. Kwani mimi ndo mtu wa kwanza kubeba mimba? Mbona watu wengi wamebeba mimba na tunasoma nao na wamejifungua vizuri? Kwa nini mama mimi asiniache? Najua ulikuwa unapambania ndoto zangu. Hata mimi pia napambania ndoto zake. Na sasa hivi baba amekuwa kichaa. Sijui nani tena atanisaidia mimi. Maana mama hanipendi hata kidogo. Tegemezi langu alikuwa ni baba. Msaada wangu alikuwa ni baba.
Sesi binti yangu, wakati sio wa kukata tamaa. Wakati haipasi kabisa ukate tamaa. Inapaswa ukae chini umuombe Mungu atupe nguvu. Hii vita sio ya mchezo, hii vita ni ya moto sana. Ukisema ukate tamaa, unanikatisha na mimi shangazi yako tamaa. Sesi, jambo unaloliona linatokea kwenye maisha yako, liwe la furaha, liwe la huzuni, lilipangwa kutokea. Usijali binti yangu, mimi niko pamoja na wewe. Haina sababu ya kulia. Usijali.
Moyoni mwangu kuna kilio, kimya kirefu hakina sauti, kila pumzi mzigo mzito, roho yangu imejaa simanzi, piano inalia noti za huzuni.
Sesi binti yangu, kwa nini unalia? Shida nini mama? Au mama yako bado anaendelea na mambo yake yale ya ajabu?
Na shangazi, wala sio mama. Bora angekuwa mama, maana nimeshamzoea. Haipiti siku bila kunitukana wala kunisema vibaya. Lakini shida ni baba.
Baba yako amefanyaje?
Inasemekana kuwa baba amekuwa kichaa.
Amekuwa kichaa?
Ndio, baba amekuwa kichaa. Na baba ndiye alikuwa mtetezi wangu. Sasa nani atakuwa anipigania mimi? Maana mama ananichukia, anaweza kuniwekea hata sumu kwenye chakula.
Usijali Sesi, mimi shangazi yako nipo na nipo kwa ajili yako. Je, baba yako ulisema hivi anaitwa nani kwanza?
Anaitwa Chini ya Pua.
Chini ya Pua? Huyo Chini ya Pua yukoje kwanza? Anapenda kuvaa koti huku akitembea ameshika bakora au yukoje?
Ndio huyo. Huyo ndo Chini ya Pua.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, ila nahisi ulini natamio wa maumivu kama moyo.